Instagram imekuwa busy sana kwa upande wa Tanzania kuanzia siku ya jana, lakini pia leo naona inaendelea kuwa busy kutokana na mahusiano ya Harmonize na Kajala kuwekwa wazi, yani Harmonize kuamua kuweka wazi mahusiano yake. Lakini watu wengi walikuwa wanajiuliza, kweli Harmonize amekubali wazi yuko na Kajala? Mwijaku hajaongea chochote, Nay hajaongea chochote. Anyways, ngoja tuwape muda tuone nini ambacho kitaendelea mara baada ya Harmonize kumtangaza mpenzi wake mpya ambaye ni Kajala. Though yeye hajaweka wazi kama ni mpenzi na nini, ila watu wameshaunganisha matukio, ila yeye hajasema moja kwa moja kwamba Kajala ni mpenzi wake. Lakini Nay bana, yeye ameenda extra miles na kumzungumzia aliyekuwa mke wake Harmonize, na mzungumzia Bi Sarah na kuuliza bana, jimbo liko wazi, sije wauni tukaingia alafu ikawa ugomvi baadaye tukaanza kupigana. Anyways, karibu sana. Hii ni E-Trending ya Rick Media. Mimi naitwa Sarafina Jerry, niko na Tecno Mobile Tanzania pamoja na Lifeline Technology. Hawa ndo wananipa shavla kukusogezea hizi zote zinazo trend kwa upande wa burudani. Kama unavyojua, siku ya jana ilikuwa ni busy day kwa watu wa Instagram kwa sababu walikuwa wanapigwa matukio non-stop kutoka kwa Konde Boy, namzungumzia Harmonize. Mara baada ya kumposti kwa mara ya kwanza Kajala au kuposti picha ya kwanza full akiwa na Kajala, basi watu wakati wanajiuliza uliza kwamba nini kinaendelea. Kwa hiyo mshikaji ameamua kuweka wazi hisia zake na vitu kaa hizo. Mara baadaye tukaona Mama Zuu ambaye ni mzazi mwenzake na Harmonize akaanza kuweka stories za kwamba Harmonize alimbeba mtoto wake bila ruhusa, yani hakutoa taarifa yoyote kwamba anaondoka na mtoto. Lakini pia mtoto alipokuwa anaondoka alikuwa ni mgonjwa, kwa hivyo Harmonize hajafuata taratibu. Alipewa dawa wakati mtoto anaondoka. Sasa sijui dawa alipewa na dada wa kazi, then dawa zilirudi bila kutumiwa na mtoto alikuwa bado anaumwa. Mwenyewe anavyodai ni kwamba mtoto alikuwa anachemka sana, lakini hilo hakulijali Harmonize. Lakini si Harmonize peke yake, hata Kajala hakuliona hilo. Anyways, tuachane na hayo, lakini issue kubwa ya msingi ambayo imenisogeza kwako leo ni kwamba Nay bana, yeye Nay ameenda extra miles kwa kumzungumzia Sarah, na maandishi ambayo ameandika Nay ni kama yeye anawania lile jimbo, japo tunajua Nay yuko na nini. Hatujui kama wanaendelea bado, lakini kwa muda mrefu alikuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na msanii kutoka Bongo, namzungumzia nini. Sasa kupitia Instagram account yake Nay wa Mitego, yeye aliposti picha ya Sarah na kuandika, kwa hiyo yani ndio kusema yupo single, si ndio? Akauliza baadaye isije umenichukulia mwenzio, akaeka emoji ya kucheka, alafu akasema yani na Valentine hii yupo mwenyewe yani. Akaweka emoji ya kucheka, akanyosha na mikono, akasema wauni tunaulizaga kwanza, maana hatutaki zengwe akaja kupigwa mtu bure. Kwa hiyo Nay ni kama anaulizia bwana Sarah yuko single, isije wauni wakajiweka alafu baadaye ikaja oh umenichukulia mtu wangu na vitu kaa hizo. Anauliza kabisa Sarah yuko single. Lakini kama utakumbuka vizuri, jana wakati mbilinge mbilinge zilikuwa zinaendelea, kuna mtu mmoja alimposti Sarah akaandika mke halali hana shobo, afu Sarah akaja kucomment pale kopa akaweka na emoji ya kushukuru. Sasa sijui Sarah alielewa, anaelewa kwa sababu iliandikwa kwa Kiingereza alafu mbele wakaandika hana shobo. Sasa Sarah sijui, yani ndo kitu ambacho kinatufanya tuone kama ni drama ambazo zinaendelea. Lakini pia ujumbe mrefu wa Mama Zuu baadaye ulikuja ukafutwa, watu wakaona kama drama, lakini baadaye akasema amempata mwanasheria ambaye atasimamia suala lake la malezi kati yake yeye na Harmonize kuhusiana na Zuu, kwa sababu imeonekana yeye akimuongelesha kawaida tu Harmonize kwamba oya mtoto hivyo haitakiwi na nini, Harmonize inakuwa kama amsikilizi hivi, kwa hivyo anataka kufuata sheria. Lakini pia anasema kuna baadhi ya maeneo ambayo amekwenda kwa ajili ya utaratibu wa kumlea mtoto wao pamoja na Harmonize, lakini watu hao wanakuwa kama wanamuogopa. Sasa sijui kama huwa anawaonga au ni aje, lakini mimi naumia sana mtoto wangu kufanywa vitu kaa hivyo, yani unamzungusha mtoto akiwa anaumwa na vitu kaa hizo. Lakini ukimwona Zuu ni mtu mwenye furaha, ni mtoto ambaye anafurahi kweli kweli akiwa na Kajala. Tumemwona alikuwa na Paula pale wanacheka, na zamani watu kama walikuwa wanajiuliza huyu mtoto mbona akiwa na Harmonize alikuwa hana furaha au anataka babake na mamake warudiane na vitu kama hizo. Lakini mara baada ya kumpata mama mdogo ambaye ni Kajala, tunamwona mtoto ana furaha kama kawaida, mpaka watu wanajiuliza hivi Mama Zuu ulisema Zuu ana nini? Kwa sababu mtoto anaonekana ana furaha kabisa, lakini mamake anasema kwamba mtoto wake anaumwa Na baba yake hamjali wala hajampeleka hospitali. Sasa ni mbilinge mbilinge ambazo zinaendelea, hatujui nini kitaendelea. Mara baada ya Nay kuposti nimeona baadhi ya watu wamecomment, wakina Linex wasaushanza uchokozi wako, like unajua watu wenye damu na wazungu unatujua, Linex anasema hivyo. Lakini ndio hivyo, Nay ni mtu wa utani sana na we all know kwamba alikuwa kwenye mahusiano na nini, japo kuna kipindi walisema wameachana, lakini kuna tetesi ziliendelea kwamba bado wako kwenye mahusiano. Kwa hivyo atakuwa anatania tu kuhusiana na situation ilivyo sasa hivi. Lakini pia Kajala na Harmonize, watu kama wanajiuliza sana, hivi kweli Kajala ameamua kutulia na Harmonize au kuna picha zinaendelea? Kwa sababu ukizingatia kesho ni siku ambayo Harmonize anatarajia kuachia ngoma yake ambayo amemshirikisha Angela, All Night, ambayo tayari ishatambulishwa nje ya nchi, lakini kibongo bongo kesho ndo tunaisubiria aiachie kwa mara ya kwanza kwa bongo, na hiyo itakuwa ni zawadi ya Valentine kwa mashabiki zake kama yeye mwenyewe alivyosema. Lakini pia kuna mambo mengi sana ambayo yamezimika mara baada ya Harmonize kumtambulisha Kajala, kwa sababu Instagram ilikuwa busy kidogo kulinganisha umri wao, kuweka mambo sawa, yani kwamba unajua wasemaji wa Instagram kwamba mbona kama mamako mdogo, mbona kama shangazi yako, lakini kuna vingi vilikuwa vinaendelea. Kuna watu wameachia ngoma zao, kuna watu wameachia EP, watu kama wakawa wanazisusia hivi, ila wanakuwa busy na Harmonize. Lakini hayo yote tuyaache, tuone tu penzi lao litafika wapi. Tuwaombe tu mema, kwa sababu mapenzi ni kitu cha heri bana, na ukiangalia imebaki leo tu, kesho ni Valentine, ndo siku yenyewe ya wapendanao. Watu wanajiuliza, je, mpaka siku ya wapendanao mwaka kesho watakuwa pamoja? Lakini we don't know yet, kwa sababu hiyo ni mipango ya Mungu. Wanaweza wakafika au wasifike, kwa sababu mapenzi yote yana ups and down. Kwa hiyo zinaweza zikatokea wakaachana au wakaendelea kuwa pamoja, kwa sababu mapenzi pia ni kitu cha heri bana. Wanaweza wakaendelea kuwa pamoja, Paula akawa anamuita Harmonize ba mdogo na maisha yakaendelea, kwa sababu hakuna kitu ambacho kinashindikana chini ya jua, right? Ndio hivyo, Harmonize na Kajala bado wako Zanzibar. Naona sekunde kadhaa tu hapa Kajala ameposti, yuko wanapata breakfast, wako na Zuu, wako na Baba Zuu pale. Kwa hiyo mambo ya kifamilia bado yanaendelea, wakati huku Instagram watu wakiwa wanajiuliza hivi hii issue ni kweli au ni aje? Watu wako Zanzibar, wako vacation na tayari watu waishafula huku kwamba wanamtaka mtoto wao, lakini Harmonize kama haoni yanayoendelea, kama hajasikia chochote kutoka kwa Mama Zuu, kwa sababu Zuu bado yuko Zanzibar na yuko mikono salama ya anti yake mpya, namzungumzia Kajala. Na ukimwona Zuu kama nilivyokuambia, yuko na furaha zake, anaangalia katuni, anapata breakfast kama kawaida, japo Mama Zuu mwenyewe anasema hivi kweli mnakijua chakula ambacho anakipenda mwanangu? Pampers mlibeba na vitu kaa hizo. Lakini ndo hivyo, watu wanaendelea kula maisha na mwisho wa siku, siku zinasonga mbele na kesho ndo siku ya wapendanao. Mimi najua hawawezi kurudi mpaka washerehekee siku ya wapendanao huko Zanzibar, lakini pia wako kifamilia kwa sababu Harmonize yuko na mwanae, lakini pia Kajala yuko na mwanae. So Zuu pamoja na Paula wanapoa kivyao, baba na mama wanapoa kivyao, alafu maisha yanaendelea tu kama kawaida. Sema kupanga ni kuchagua. Wewe pia unaweza ukachagua njia yako ambayo unataka upite, alafu hakuna mtu atakujaji. Hata wakikujaji usijali wala nini. Hiyo ni trending bana ya Rick Media. Make sure unapita Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Tunafahamika kama Rick Media TZ. Hapa YouTube Rick Media. Make sure una like, comment pamoja na kushare na washikaji wengine waone hiki unachokiona wewe. Mimi naitwa Sarafina Jerry. Till next time, bye bye.